Dr. Iyas, naam. Yule mtoto tumemdunga sindano ya masaa 9, lakini kashtuka, anasema nitakuswali. Bibi akasema semeni tena wanangu. Mama tu si ndio Dr. Iyas. Allah, kumbe maombi yangu yamechezesha ndege angani, pilot akashuka. Kumbe ombi langu limemfanya huyu anyeshewe na mvua mpaka kupeleka daraja kwa ajili ya maombi yangu. Kumbe maombi yangu yamekubalika. Kumbe maombi yangu Allah ameyapokea. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi ailahu ma'a Allah. Hivi nani mwingine anaweza kujibu maombi yako? Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi almudhnibata alqasirata bitaqwa Allah, idh yaqulu almawla tabaraka wa ta'ala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Amma ba'd. Waheshimiwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah kututeua na kudiriki swala ya Ijumaa ya leo, ninamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu azipeleke salamu zetu za upendo kwa kiumbe tahara Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimeona ingelipendeza khutba ya leo ikaanza kwa ulizo. Hivi mmoja wetu pindi atakapopata mwaliko wa siku ya kesho Jumamosi, na mwaliko wenyewe ni wa kwenda kuonana na mmoja kati ya viongozi waliokasimiwa utawala na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatakuwaje maandalizi yako pale utakapopata mwaliko wa kwenda kuonana na rais wa nchi hii? Ninadhani utamshughulisha mkeo sana aandae mavazi yaliyokuwa murua, hata viatu. Utamwambia mkeo, nenda kwa jirani, mwambie anikope 80,000 laki, nende na viatu vipya na soksi mpya, kisha pitia katika lile duka linauza manukato, nichukulie perfume aina ya Van Cleef nitakayo jimwagia pale ninapokwenda kwa rais. Nadhani siku hiyo utalala ukiwa ukijawa na homa, na homa yenyewe si kwa sababu ya ugonjwa, ni homa imekuzidi kwa sababu ya furaha ya kwenda kumshika mkono rais wa nchi na kuingia katika ikulu ya rais wa nchi. Fama baluna Lau huddida lana maw'idan liliqai maa Allah, itakuwaje pale sasa tumepata mwaliko wa kwenda kuonana na Allah. Allah aliyemuumba huyu rais, aliyempa pesa ya kujenga ikulu nzuri huyu rais, aliyempa madaraka huyu rais. Maandalizi yetu yanakuwaje? Rais anapokualika anakualika kwa kadi na anaagiza kwako gari, lakini sivyo anavyokualika Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakualika kwa kuanza na neno Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Anahitimisha kwa kusema hayya ala salah, karibuni, harakisheni kwenda kwenye ibada. Hayya ala falah, haraka haraka nendeni kwenye ufaulu. Anatwita tena, wito si wa mara moja alafu unaitwa baada ya miaka 5. Anakuita kwa siku mara tano. Tunajiandaaje? Tunajiandaaje tunapokuja katika ikulu za Allah? Ikulu za Allah ni misikiti. Maandalizi yetu yanakuwaje? Ni nani ambaye Alhamis anaandaa nguo imenyooshwa, ananunua manukato ya 2000 mpaka 5,000, anamwambia mkewe usiguse manukato yangu, ni kwa sababu ya kudiriki swala ya Ijumaa na itika mwaliko wa Allah. Allah ala yahtaju luqufa amamahu bikulli adabin wa ihtiram. Hivi haihitaji pale tunapoitika mwaliko kufika mbele yake Allah, tusimame kwa heshima, tuzungumze kwa heshima, tukae kwa heshima. Waislamu, hapa ndipo pa kuleta matatizo yetu. Hakuna asiyekuwa na matatizo, wallahi. Kila mmoja anayo matatizo yake. Unapofika hapa, mwambie Allah kile unachokitaka, mwambie Allah mahitaji na matatizo yako yote. Zungumza na Allah, sema na Allah, lia mbele ya Allah. Alaysa indana ad-dumuat? Alaysa fi sudurina hasrajat? Hivi machozi yamekauka? Hatuwezi tena kulia mbele ya Allah? Hivi vifua vyetu havina ujazo wa matatizo tunaweza tukayaweka mbele ya Allah? Limadha la nakhlu maa Allah bimujarradi an naqul ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kwa nini hatuwezi tukajitenga kwenye nguzo ya msikiti tumwite Allah, tumwambie Mola wetu, Mola wetu, Mola wetu, Mola wetu, nisaidie hili na lile, nisaidie hili na lile. Sisi tutakuwa si wa kwanza kumlilia Allah Mwenyezi Mungu anasema wadhannun idh kharaja mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Mtume Yunus idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Na Mtume Yunus alipotoka kwa hasira, watu wake wamemuudhi, akadhani kwamba mimi Mola wake siwezi kumdhibiti, nikamdhibiti, nikatuma aina kubwa ya mnyama, mnyama mkubwa kuliko wote duniani, mnyama mkubwa kuliko wote duniani, nyangumi, akammeza. Nyangumi ni mnyama ambaye ananyonyesha lita milioni 2 mtoto wake kwa siku. Nyangumi anakula kilo 30,000 za dagaa kama breakfast, chai ya asubuhi kwa siku. Nyangumi, mtoto anapotoka kwenda kucheza na wenzake bulale, anakimbia kilomita 120 kwenda kucheza na wenzake. Ana uwezo wa kumwita mwanaye, sauti yake ikafika kilomita 120. Ni sawa na hapa kwenu Bujumbura, pengine na Nyanza-Lac. Ana sauti kubwa. Nyangumi akifungua mdomo wake, mashehe 120 wanaweza kuweka viti vyao na vitabu vyao, wakaanza kujadiliana, wakazozana, huyu ni mtu wa bida, huyu ni Shia, huyu ni Sunni, huyu ni Salafi, kwa muda watakaotaka wenyewe. Yeye ameweka mdomo wazi tu. Mashehe 120 wanakaa na viti vyao na mavitabu, wakitaka hata na ghorofani zao zitakaa, na wapambe wao watakaa, na wala hatomdhuru yeyote. Huyu ndiye aliyemmeza Mtume Yunus. Huyu ndiye aliyemmeza Mtume Yunus. Siku 40 hana hila, uwezo umemuishia. Fanada fi dhulumat, akaniita akiwa katika kiza kinene, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Amesalim amri, Mola wangu, hakuna apasaye kuabudiwa ila wewe Allah. Nakiri nilikuwa miongoni mwa watu waliozidhulumu nafsi zao. Naam, nafsi zao. Fastajabna lahu, baada ya kunita Allah nikasikia kilio chake, licha ya kwamba jicho langu lilikuwa naye, nilimsubiri anite. Fastajabna lahu, tukamkubalia, tukamkubalia. Wakadhalika nunji lmuminin, na hivyo ndivyo muumini yeyote akinita, nitamwokoa, nitamsaidia, nitamsitiri. Muda haunipi, muda si rafiki kuwataja baadhi ya mitume. Aya hii itakupa mwanzo wa kuwaona wengine. Nadhani ni Suratul Anbiya aya ya 88. Ndugu yangu Muislamu, hina tastaddu alaika alazamat wa hina tahillu bika alumur almulimmat almuhzinat wa hina ta'dhumu alaika alshadaid walbalaya walmasaib وضاق المضمار واستعلت كأنها النار فلا يكاد أحد يكلمك إلا بلوعة وهم وانكسار. فما العلاج؟ فما العلاج؟
Pale ambapo maisha yamekuwa ya magumu, pale ambapo yamekusonga matatizo, pale ambapo misiba imekubana, pale ambapo huna kimbilio tena, uko kama mtu amefungwa pingu kwa kamba ya farasi na hakuna unayemsemeza, ila anakwambia bei ya vitu imepanda, bei ya vitu imepanda, na kila unayezungumza naye anazungumza na wewe kwa kulia, kwa kilio na lawama na kuvunjika nguvu. Tutatokaje kwa hayo? La hala wala ilaja wala khalasa illa bilfirar ila rabbina alazizi alghafar. Hatuna njia yoyote wala tiba wala shortcut ila tujisalimishe kwa Allah na tumuombe Allah. Allah atasikia vilio vyetu. Waislamu, dua ni kitu kimetoweka, ni kitu kimetoweka. Sasa hivi tuna Mungu ambaye tunamwabudu zaidi ya Allah, ni simu za mkononi, ni simu za mkononi. Muda wote mwanadamu yupo na simu ya mkononi. Kwa siku anaandika message 200 mpaka 300, voice 100 au chini 80 kwa siku, na hamtaji Allah, hamtaji Allah akiwa peke yake zaidi ya vile anavyomtaja akiwa katika swala. Kwa nini Waislamu? Kwa nini tufikie kwenye kiwango cha kumdharau Allah, kumdharau Allah? Leo Muislamu amekuwa dhalili, mwenye kudhalilishwa, udhalilishwa mkubwa kwa kuwa amemwacha Allah. Leo Waislamu tunapigania ngozi ya ng'ombe, huku tumeacha pembeni nyama, lakini tunapigania ngozi ya ng'ombe, kila mmoja yangu, mwingine yangu, mwingine yangu. Wiki tunarudi kwenye nyama imekwisha oza. Leo Muislamu anaona fahari kuingia kwenye ushabiki wa malumbano usiojenga wala kupandisha nyumba hata ya nyasi. Leo Muislamu amekuwa kila mmoja naye ni shekh. Leo Muislamu anampenda mkewe na wanaye zaidi ya vile anavyompenda Allah. Adhana alfajiri anakumbatiwa na mkewe na hasimami kuswali. Mtoto akimwambia baba unatoa pesa sana sadaka, baba anasimamisha. Tunadhani tutakaa tunasema mabarabarani hatuna mafuta ya petroli, wakati sisi wenyewe tumeshindwa kuwasaidia viongozi katika kuomba. Ni sisi Waislamu tulitakiwa tuombe, wale wengine wale wapate mafuta toka mgongoni kwetu sisi Waislamu. Ni sisi Waislamu ambao tunatakiwa tuache hasadi, usengenyi, chuki baina yetu, ili Allah apokee haraka dua zetu. Vipenzi na abiria wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tajiri mmoja alisafiri kwa ndege, anakwenda kijiji jirani au mji jirani au nchi jirani. Safari ilitakiwa ichukue lisali moja mpaka masaa mawili, lakini baada ya dakika 40 tu rubani akatangaza, jamani, Radi ni kali, ndege inatikiswa angani, siwezi kuendelea tena na safari. Nakatiza safari, kuna uwanja upo karibu hapa, mimi ninashusha ndege kwa maslahi ya watu 200 wamo ndani ya ndege. Ndege ikatua. Yule tajiri amevaa suti, ameshikilia kibegi mkononi, moja kwa moja mpaka eneo la information, au Waarabu wanasema istalamat. Akamwambia, nyie mmezuia ndege siendelee na safari, mnanijua mimi nani? Mimi tajiri nyie, mimi tajiri, nalipwa kwa saa moja, nalipwa kwa saa moja dola 1000. Mnaweza mkazilipa nyie? Ushenzi gani huyu mmetufanyia? Wale watu walikuwa wapole, wakamwambia bosi, umejitambulisha, umejitambulisha, tumeelewa wewe ni tajiri. Na mimi huwa nakuwa na shaka na watu wenye majigambo na kujikweza ya kwamba mimi ni tajiri, mimi namiliki hiki na hiki. Wewe ni hovyo tu, hovyo. Jivune kwa ibada zako ambazo mimi ninajua wewe ni mcha Mungu mzuri, sina shaka na wewe. Na acha na ukome kudhalilisha wenzako na kuwaita ni mashehe ombaomba. Wallahi wanaweza kuwa ni mashehe ombaomba, lakini Allah anawaridhia. Wewe Allah anakufichia aibu kwa wizi wako wa pesa za misaada unazoweka kwenye akaunti yako, kisha unajigamba mimi ni shekhe tajiri. Hovyo kabisa. Yule bwana akaambiwa, tunakuletea Land Cruiser, mwenyewe utaendesha, ni dakika 50 tu utakuwa umefika, na baada ya siku 2 utarejesha gari, tutalipa sisi. Akasema yes, nakubali, sawa. Gari ikaletwa, anaendesha gari dakika 10, dakika 10, 10, 10, mvua inanyesha, radi, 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 radi zinapiga mpaka anayumba kwa uoga. Mbele yake kuna daraja, mvua imejaza ule mto, mbele anaona daraja, maji ya mto yanalinyanyua daraja, yanalipeleka. Akasema nakufa, nakufa mimi. Karudi nyuma haraka, niende wapi? Nipande kwenye huyu mlima, maji hayatofika. Anakwenda kwenye mlima, anakuta kanyumba kanyasi, moshi unatoka kwa juu. Anasimamisha gari, mvua inamnyeshea, anagonga hodi, hodi, hodi. Mama anamwita, mwanangu, mwanangu, ingia hapa, hapa ziadui, sina uadui na mtu, mwanangu ingia. Anaingia, anamwambia mama, ninaweza kupata sehemu nichaji simu yangu? Yule mama anamwambia baba, hata umeme sina, utachajije simu yako baba? Bali kaa chini, nipe suti lako nilikaushe. Mama akaenda chumbani akaleta ubani, akaukoleza kwenye moto, kulikuwa na birika la chai. Mama anafukiza lile koti kwa ubani mpaka likakauka, anampelekea chai, mwanangu kunywa chai. Yeye tajiri yuko kwenye simu, yuko kwenye simu, yuko kwenye simu. Na mama anarudi pale jikoni, anasema ya hayu ya qayyumi birahmatika astaghith, ewe uliye hai, ewe mwenye nguvu, ewe mwenye nguvu, kwa huruma yako na kuomba uniokoe. Allah akatizama tajiri, huyu mama Muislamu kama mimi, mbona ameomba sana hii dua? Kuna nini? Kuna kitu gani? Sekunde anasikia mtu pembeni, kitoto cha miaka 12 kinalia, bibi, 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 bibi. Akamwambia mama, una mtoto? Akasema baba, ndio, Nina mjukuu, baba yake mama yake walifariki, naye utundu kapanda juu ya mti kaanguka, kavunjika mgongo. Mwanangu, nimetembea kwa madaktari wote wameshindwa. Nimeambiwa kuna hospitali mjini yupo daktari anaitwa Dr. Iyas. Huyo ndiye anayeweza kumtibu mwanangu na kumfanyia operation mwanangu. Lakini la ajabu, nimeomba kila ombi, Mungu amenikubalia. La kwenda kumuona Dr. Iyas, Mungu hajanijibu. Hivyo naendelea kumuomba Allah, niache mwanangu, ya Hayu ya Qayyum birahmatika astaghith, niache mwanangu, sina uwezo. Naambiwa Dr. Iyas kwake wanakwenda matajiri, sina pesa, mjukuu anaumia, anajisaidia kitandani, sina uwezo mimi, nina vimbuzi tu vya maziwa, nampa maziwa, namchemshia na magimbi, anakula, basi tunaridhika. Tazama nilivyokondeana kwa mawazo, lakini namshukuru Allah, sikati tamaa, kwa sababu alinijibu majibu yote, ila hili moja tu, hili moja tu. Aha, yule tajiri akamwambia bibi, mama, msafishe mtoto, mvalishe mtoto, twende mara moja tukamtafute Dr. Iyas, twende tukamtafute. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dakika chache mtoto yupo tayari, yeye mwenyewe kambeba mtoto mpaka kwenye gari, kamfungulia mama mlango wa mbele. Mama kaa. Mama anahangaika, anasema sio, anasemaga kuna vitu mnafunga hapa mbele. Akamfunga mkanda mwenyewe, akaondoka. Wanafika kwenye hospitali, walinzi wa hospitali wanamwona yule tajiri, haraka saluti. Kumbe tajiri anaogopa kazi yake, eh? Kumbe tajiri anaogopa, anaogopwa. Allahu akbar! Ni kweli, hata mbwa anamwogopa tajiri. Manesi wanaitwa na wale walinzi na radio call, alo, njoni haraka mumchukue mgonjwa, over. Mgonjwa yuko na nani? Nasema njoni haraka, over. Wanakuja na vile vitanda vyao vile, wanamchukua yule mtoto na yule tajiri naye anashuka, anamwambia bibi, wewe unaishia hapa, mimi naingia mule ndani mpaka kieleweke, naingia mule ndani mpaka kieleweke. Bibi alikaa pale masaa sita, masaa sita, anasinzia, anashtuka, anasinzia, anashtuka, masaa sita. Tajiri anatoka mle ndani ameshikilia koti mkononi mwake na tai haijulikani imewekwa wapi, shati lina athari ya damu. Bibi akasema, mwanangu, inawezekana amekufa mpaka huyu tajiri anapatwa na damu kwenye shati lake. Niambie baba, niambie. Tajiri akamwambia, tulia, twende sehemu ya kula, agiza unachokitaka bibi. Operation imefanywa vizuri, mtoto atakuwa na hawa watu wa hospitali kwa muda wa wiki 2 mpaka 3. Atacheza mpira, tukitaka tumweke Vitalo atacheza, tukitaka tumweke sijui kama Interi bado ipo au ilikufa atacheza. Mtoto atacheza, atacheza. Baba, niambie mwanangu, hivi aliyefanya operation kweli ni Dr. Iyas? Ndiyo mama, nilikuwa naye. Ndio ujue kama sisi ambao pesa zinatupita mkononi huwa hatufukuzwagwi sisi maeneo kama hayo. Nilikuwa naye kafanya operation. Bibi anakula, hajamaliza chakula, manesi wanakuja, manesi wanakuja wa kike wanafika pale, wanamwambia yule tajiri, Dr. Iyas, Dr. Iyas, anajifanya hawasikii. Dr. Iyas, naam. Yule mtoto tumemdunga sindano ya masaa 9, lakini kashtuka, anasema nataka kuswali. Bibi akasema, semeni tena wanangu.
Mama tu si ndio Dr. Iyasi. Allah, kumbe maombi yangu yameichezesha ndege angani, pilot akashuka. Kumbe ombi langu limemfanya huyu anyeshewe na mvua mpaka kupeleka daraja kwa ajili ya maombi yangu. Kumbe maombi yangu yamekubalika, kumbe maombi yangu Allah ameyapokea. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu sua wa yaj'alukum khulafaa al-ardi ailahu ma Allah. Hivi nani mwingine anaweza kujibu maombi yako na kukutolea matatizo yako na kuwafanya nyie kwa nyie? Hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, adduau huwa al-ibad, iko katika Musnad ya Imam Ahmad. Dua ndiyo ibada, na kama ilivyopokewa kwa Kiarabu, kama rawa an Rasulillahi, ya kwamba Mtume alisema adduau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Na katika mapokezi mengine kama hayo, dua ndiyo ubongo wa mu'min. Hadithi mbili za mwisho zina walakin kwa wengi wa wanazuoni wamezidhoofisha, ila ya kwanza, dua ndiyo ibada. Wewe ndiye Yas, wewe ndiye Yas, umekaa na mimi unanificha, wewe ndiye Yas. Yas, Yas mwanangu, mwanangu, mimi ni mtu mzima, naiacha dunia, namuacha mtoto wangu mikononi mwako. Yule mama akakata roho. Kumbe yule ni Dr. Yas, hakutaka kujitambulisha, kajiita kwa jina la tajiri. Kilichompeleka kwa yule mama nini? Ya Hayu ya Qayyum birahmatika astaghith, birahmatika astaghith, ewe uliye hai, ewe mwenye nguvu, kwa huruma yako ninakuomba nisaidie. Basi dua hiyo ilimchukua mtu ikampeleka kwa yule mama, ilichezesha ndege angani, ikampa gari, daraja likabomolewa kwa sababu ya dua ndogo tu kama hiyo. Twaifanya Waislam, dua hiyo twaifanya. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wattaibu lidhanbin kaman la dhanba lahu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kuhusieni tena kadhalika, naihusia nafsi yangu yenye madhambi mengi sana kumwogopa Allah, kumcha Allah na kuwa na aibu. Vipenzi vyangu, ninaokupendeni kwa ajili ya Allah, hamwezi jua ni kiasi gani nikikaa mwaka sijakuoneni, ninasononeka sana. Lakini msiponiona jueni kwamba nimo kwenye mawimbi makali sana, mawimbi makali sana. Namwomba Mwenyezi Mungu aniondoshe katika hayo mawimbi, mimi na nyie. Sote tunajua kwamba tunao vipenzi wako Maka, na kwa mujibu wa taarifa nilizozipata kisirisiri tu toka ofisi ya Mufti, Allah muhifadhi, kwamba pengine tarehe 28 wakao wamerejea. Namwomba Mwenyezi Mungu awalinde mahujaji wetu. Namuomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu kiongozi wa mahujaji Sheikh Jamal Saleh. Namuomba Mwenyezi Mungu asimuache haji hata mmoja ila amefika salama. Kadhalika namuomba Mwenyezi Mungu atulindie mufti wetu. Allah amlinde mufti wetu. Allah amlinde mufti wetu. Nazihitaji sauti, nina sababu ya kuomba dua. Allah amlinde mufti wetu, amweke mbali na kila maradhi, amweke mbali na kila mawazo. Mimi ninayemjua mufti wangu alinilea, kila ninapomtazama Oh. Alisema kweli siku moja Ibn Baz kwenye darasa lake, cheo ni dhamana na cheo kinazeekesha. Na ni kweli hata mtume wa umma pale bibie kimwana Bibi Aisha radhiallahu Allah zimwendee, alipoona mvi alimwambia ya Rasulullah, naona mvi kichwani mwako, sasa umezeeka. Akamwambia mke wangu, shayabatni Hud wa akhwatu, nimezeekeshwa na suratu Hudi na zingine zinazozungumza habari za kiyama. Majukumu alionayo, tusipomhurumia Allah atatusweka motoni. Tusipomwombea dua Allah atatuumiza. Ni ngumu kuona kazi zake kwa fikra unayofikiria wewe, lakini kazi anazozifanya ni kubwa mno kupita kiasi. Siku moja ninahutubu, naiona message yake tofauti ya masaa huku, ananituma katika jukumu la kukusaidieni nyie nifike kwenye hiyo ofisi haraka iwezekanavyo, na niko kwenye hutuba. Nilimaliza hutuba nikafungua, nikakuta ni sauti yake, nikamwambia ninakutii mufti, sasa hivi ninakwenda. Wallahi sina hata chenga moja ya kichele mfukoni mwangu, na ninahitaji 10,000 kufika aliponituma mufti kwenda. Lakini bodaboda nilimsimamisha, nilimwambia nifikishe tu pale Kariakoo, nitapata pesa, ninakwenda sehemu nimetumwa na mwalimu wangu. Akanambia twende, nitakupeleka bure, nitakusubiri, nitakurudisha bure. Mwenyezi Mungu, ninakuomba msaidie mufti wetu wa Tanzania. Nakuomba ya Allah mwekee wepesi katika mambo yake. Lakini Mwenyezi Mungu, kwa ulazima na umuhimu, ninakuomba mpe maono Rais wa Jamhuri ya Burundi. Mwenyezi Mungu mpe maono, mwekee sahala, mpe washauri wema, usimdhikishe ya Allah. Waja wako tunalia na tunategemea kwako kisha kwake. Mweke wepesi ya Allah. Mwenyezi Mungu mpe wepesi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu mweke wepesi. Mwenyezi Mungu mwekee ulaini katika mambo yake. Mwenyezi Mungu kila atakalolishika likiwa jema kwa dini yako na watu wako lifanye jepesi zaidi. Kisha ameniamrisha na kakuamrisheni Allah kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع أصحاب المؤمنين أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر إخواننا في غزة وفي فلسطين. يا الله برحمتك نستغيث، يا الله برحمتك نستغيث. وأقم الصلاة.